Tunawakaribisha wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mulipo katika lugha tukufu ya Kiswahili. Twasema tena karibuni katika kipindi chetu cha uchambuzi wa siasa, na leo tutaelekea kwa wandugu zetu Wazalendo, ambapo napendelea kabisa emission hii au kipindi hiki kifikie walengwa, yani Wazalendo. Uzalendo ni kitu kizuri kinatuma leo Kongo isichukuliwe na maadui hawa Watusi ambao wako chini ya uongozi wa Kagame. Wazalendo walijitahidi na kufanya nguvu zote kuzuia adui, lakini wazalendo walishindwa kufahamu ya kwamba siasa iko juu ya silaha. Wao walichukua silaha, lakini vile vile pana siasa na hiyo siasa iko juu, yani silaha inakuwa chini kama wao hawakutumikisha siasa. Kwa hiyo ninakuwa na maulizo na vile vile itaelekea hata kwa mheshimiwa Honorable Justin Bitakwira, itaelekea kwake kuuliza malengo ya RADE ni nini kuhusu watoto wetu. Sababu gani? Nilitembelea ofisi ya RADE hapa mjini Kinshasa na nikaizunguka kwa kutazama wote wanaofanya kazi hapa nchini Kinshasa sio wazalendo, walichukuliwa kifamilia, kirafiki na vile vile kindugu, na watoto wa Wabembe, watoto wa Bafuliro waliokaa miaka na miaka porini, hawakule vizuri, wanalala pabaya, wanateseka. Hakuna hata representant mmoja wa territoire ya Fizi au ya Uvira. Yaani murade Kinshasa hakuna Mfuliro, hakuna Mubembe. Na nyinyi huko, sisi watu wa Rade, sisi watu wa Rade. Je, munajua uongozi wa Rade vizuri walio hapa Kinshasa? Mimi sitataja sababu kusiwe mambo mengine, lakini nauliza hivi, munajua uongozi wa Rade nchini Kinshasa? Munaujua? Si mbaya kuingia kwa Rade. Rade ingekuwa vizuri watoto wetu wote wakuwe na macahier de charge gisi Wanyarwanda wanafanya, uwe na cahier de charge, musiingie kama vile mulishachoka na vita. Na kama mulishachoka na vita, mukubali nyinyi kuingia murade, lakini muache masilaha kwa wale ambao watazidi kuendelea na malengo ya uzalendo. Sababu gani? Wafuliro, munielezee nani représentant wenu kurade? Nyinyi nyo nilifata mavideo ya kamanda Ngoma Nzito iko anasema tunachunga oda za RAD. Vile vile nilizungumza na bwana Dalton anasema wanachunga mipango ya RAD. Kweli munachunga mipango ya RAD? Nauliza hivi, représentant wenu ni nani murad? RAD iko na office nzuri climatisée, watu wanatumika kazi, watu wanajaa kurad. Sasa nyinyi ambao mulichukua masilaha na kubaki miaka porini, munangojea tena nini? Na radi ilishakuwa. Labda wataweza kuelezea no, wanawachunga wapate financement ya pesa. Bajeti hii ambayo inafanyika hakuna RAD mu bajeti. Labda nyinyi mutaingia kijeshi, yani mu budget ya armée hakukukua défini kusema mwa hii budget kuko RAD. Labda nyinyi mutaingia mujeshi, njo budget ambayo mutaingililia ndani. Wanasubiri rais alete pesa ili radi ifanyike, na ujue ya kwamba rade siyo priorité ya rais leo. Priorité ya rais leo ni kubadili katiba, njo priorité. Aliisema Kisangani, anafika Katanga, anasema nini? Anasema ye iko garant de la nation, hakuna mtu anaweza mzuia kubadilisha katiba, ni priorité. Yaani kikundi cha RAD Siyo priorité. Ingekuwa kama ni priorité, saa hii kungekuwa kulishafanyika mambo mazuri sana juu ya nyinyi Waradi. Sasa sikia, nakuja na ulizo nzuri sana. Wabembe munafanya miaka na miaka muko mu rébellion, munajitia munajifanya ni nyinyi sasa mashujaa wa uzalendo. Hakika ni nyinyi ni washujaa. Sasa murade muko banani? Uongozi wa Rade Wabembe wako wapi eh? Sasa twende kiasi cha pili. Nyinyi Wafuliru, sisi njo Babishambuke, Biloze Bishambuke, représentant wenu murade ni nani? Sasa wanapowaelezea ukweli huwa sasa mnasirika. Mimi ningependelea hivi, Wafuliro mukae chini, wazalendo Wafuliro mufanye kikao, mupeleke watu watano. Wabembe mufanye kikao, mupeleke watu watano, wawe viongozi wa représentant wenu Kinshasa, sababu tunapotazama uongozi wa Rade Kinshasa hakuna Mfuliro, hakuna Mubembe, benye biko banatumika hawaya gusaka silaha, na kunakuwa makabila zenye entre parenthèses ziko murade. Wasitudanganye, uzalendo ni kujitoa sababu ya nchi, na kama nyinyi Bishambuke, nyinyi wa Mai Mai, nyinyi watoto wa tarafa la Fizi na tarafa la Uvira, ikiwa mulisha choka kupigana vita, yani malengo iliyowaingiza nyinyi porini, ikiwa munaona munapigana sana munachoka, mimi siseme muanze vita, mimi sikuwapeleka mupori, ni nyinyi peke mulijisikia uzalendo. Je, muliatteindre objectif? Kama ni ndio, Bwana asifiwe na ongera kwenu, lakini kama si ndio, sasa munaenda kuradi, radi itawapeleka wapi? Je, malengo ambao mulikusudia kuifanya mumeifanya? Kwa hiyo nataka nifungue mtu mmoja masikio kusema hivi, musiingie kurade bila cahier de charge, sababu hakuna représentant wa Mubembe murade haiko, hakuna représentant wa Mufuliro murade haiko. Sasa benye biko banatumika murade hapa Kinshasa saa hii ni benye habayue hata uzalendo habayue. Yani hakuna mtetezi mwenye anaweza semea nyinyi leo isipokuwa wao wanakuja kwa malengo ya pesa, pesa zitoke, nyinyi mwende pata marupurupu, alafu wao wauze magari, wauze manyumba, wapeleke watoto Ulaya, na nyinyi muliokaa porini miaka na miaka mumepata nini? Mheshimiwa Justin Bitakwira, na kuomba mheshimiwa, unajua mi nasemaka sizoku kutia mate kinywani, hapana. Hakuna leader musid sid kukupita wewe, hakuna. Hakuna leader musid Sud Kivu kukupita Bitakwira, hakuna. Mimi niko mtangazaji wa habari au mwandishi wa habari, ninajua miaka yangu hivi niko naenda kwa atteindre 60, yani siko mtoto, niko mtu mkubwa. Na Mheshimiwa Bitakwira ushaniona, siko garçon, siko mtoto wa rejareja, hapana. Niko mheshimiwa na niko na kanisa na niko na entreprise ya Radio Ngyoku ambao iko na numérique na en ligne na FM. Sasa sikia Mheshimiwa Bitakwira, usipotimiza malengo ya watoto wetu wa Bishambuke, wa Bembe, wa Makanaki, Bayakutumba, Bareni Tongwa na wengine, wasipo atteindre objectif yao murad, itakuwa ni kusema wewe unabaujisha. Ile ni vinavyozungumziwa huko. Watasema no, Mheshimiwa Bitakwira alikuja hapa anatuujisha muserikali, alafu tunaingia murad hatupate kitu. Koma Bafuliro bakose mu équipe ya rad, koma Babembe kitofu cha uzalendo bakose mu ofisi ya rad.
Koma eh? Hata quand même 1 plus 4 ilikuwa tuchange ili tuone nini tunaweza fanya, na njo kwenye kulitoka 1 plus 4. Kwa nini RAD wana hawawezi kukaa kikao waseme basi kitofu cha uzalendo kilianzia wapi? Na leo banani baresista, banani banaresiste mpaka leo adui asichukua udongo. Alafu tufanye nini? Wale tuwaombe walete wa representa wao ili tufanye kikao tufikirie nini tutafanya. Hapana, wao ni jeshi tu, anakauka pale salimo general, alafu yote yote à vos ordres. Hatupendi ile. Sababu gani? Watoto wetu wangepashwa kusoma, wangefanya biashara, wangefanya kazi zingine, wangekuwa hata wavuvi, wangekuwa wachimba dhahabu, labda wengine wangeenda mumakambi, wanaenda Ulaya, lakini waliacha hii mambo yote sababu ya uzalendo. Sasa faida gani wamepata kwa kuacha silaha kuingia muradi? Muradi wanasema miaka 30, wale wote wako zaidi ya miaka 30 watapewa nini? Mubudget ya Kongo, mubudget ya Kongo, bajeti ya Kongo, bale bazalendo batapewa nini? Na baada ya wao kufanya miaka na miaka na miaka porini. Wa ndugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, naomba hivi tafadhali, Wabembe wote wazalendo mukae kikao na kufanya cahier de charge ambao mutapeleka hapa Kinshasa, yende ku ofisi ya RAD. Wafuliru mufanye kikao na mufanye cahier de charge yenye mutapeleka ku RAD. Ile cahier de charge itakuwa hivi: à part mipango ya RAD, à part kuna wale ambao wanaidiwa mapete, achana na ile. Unaweza pewa leo pete ya général na banaenda kukuweka, wanaenda kukuwa bale bote ba généraux bote benye biko mubafuliro na mubabembe, mwenye alisomaka tu ni Yakutumba, njo mwenye anayua soma. Hii narudilia kubale ba généraux yote ya Uvira na ya Fizi, mwenye alisomaka alienda ku université ni Yakutumba. Sasa wewe utakuwa général mwenye hauyue andika, hauyue soma, unatarajia nini? Na njo maana cahier de charge itawapatia mujue nini mutapata na nini mutafanya. Haiko tu kuingia tu sababu wanasema mukuye mukuye. Si mulikuwa napigana na Ngominyo, mutapigana tena? Mulikuwa napigana na Ngominyo, muko munapigana tena na Ngominyo, si mulisha acha? She bote tuko murade bo. Bangominyo leo biko mufuraha, benye biko baperdants ni sie. Banyarwanda habiko baperdants sababu objectif yabo ilikuwa ni amani, bapate bulongo na balisha kuwa na ile udongo mpaka leo, si wanadhibiti ile udongo, na wakati hakuna vita watakaa. Sasa nani mwenye hata wachokoza tena? Commune ya Minembwe iko mpaka leo, eh? Mimi sikatae commune ya Minembwe kusema no, à partir ya leo Amisi anakataa njo haitakuwa hapana, lakini mu macahier de charge yenu mwe batoto bafizi munaweza kuuliza RAD, tulikuwa tunapigana jo ile commune. Commune moya tu njo inatumika mu République Démocratique du Congo, macommunes zingine zote hazitumikaki, haina bureau, haina babourgmestre koma bo na ule anapokeaka pesa zinatokaka wapi? Rapport ya ile commune ya Minembwe inaela. Hamwezi kuwa na macahier de charge ya uzalendo. Wa ndugu wazalendo, na waomba fungueni macho. Narudilia, fungueni macho, musije kiolelaolela tu sababu muje. Hapana, muje na macahier de charge sababu Banyarwanda banafanya cahier de charge yabo, habataingia gisi mwe munaingia na macho na mapua na masikio na migulu na wimbo kwetu na kwetu barade rade rade wende hivi barade rade iko na nini? Kama nyinyi hamuja kuwa na cahier de charge mutapata nini? Iweni na busara, werevu kama nyoka, ni vile Yesu alisema, Werevu kama nyoka, lakini wapole. Muwe na werevu, yani werevu ni akili inaofikiria mambo mengine. Wafuliro, hamukeni mufanye cahier de charge. Babembe, hamukeni mufanye cahier de charge, mupeleke ku RAD na cahier de charge yenu. Sababu gani nasema ile? Hakuna représentant wa Mufuliro iko mu RAD, haiko. Hakuna représentant wa Mubembe mwenye kuwa mu RAD, haiko. Muko munabakia kupori kuzunguruka zunguruka tu. Basi tunamaliza katika kipindi chetu. Moyo wangu nauma, hauna furaha, sababu tulipotembelea na kuingia utafiti kwa mu RAD, hakuna représentant wa Mubembe. Entre-temps, bazalendo ba Mai Mai Babembe, mukose hata mtu moya mu RAD. Akili liko wapi? Mufuliro. Oh, Biloze Bishambuke. Biloze Bishambuke kwenda Ngandja njo muko najipiga kifua. Si Kinshasa hapa RAD iko, kwa nini Biloze Bishambuke hamwezi kuya muongoze hapa? Wandugu watazamaji wa Radio Télévision Ngyoku, munielewe, watoto wetu waliteseka sana porini miaka, na leo hakuna kitu cha faida ambacho watakipata. Watadéposer silaha, na atakayeshukuru ni Mnyarwanda, sababu Mnyarwanda anabaki pale pale, pale pale, hakutikisika. Hata kama ng'ombe zilienda na watu walibeba mang'ombe, munakula, munaujisha mwe bazalendo, lakini Mnyarwanda hakukuwa na malengo ya ng'ombe, ana malengo ya udongo, na leo wanabaki na udongo, wanabaki na udongo. Sasa mlichukulia silaha nini? Na wakati tunasema bo tutafute amani, sasa nyinyi mtapata faida gani? Mu RAD ambao hamuna représentant hata umoja hapa Kinshasa, walio hapa entre parenthèses, na wale Wanyarwanda wako représentés mu RAD. We Mubembe uko représenté mu RAD na we Mfuliru, lakini Banyarwanda hivi simu wako représentés. Basi wandugu watazamaji wa Radio Télévision Ngyoku, tunafika kilicho na mwanzo kina mwisho, tunakomea hapo na tunasema bayo. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi atulinde, alinde Fizi, alinde Kikonde, alinde Uvira, alinde Sud-Sud, alinde Kongo. Ingeta.